11 dakika 6 ndoka bola mwendo wa saa 7 saa za Afrika Mashariki. Hapa ni ndani ya Swahilipot FM, kipindi kimoja tu, anga zangu anga zako, Swahili Pot Aroma.
Mhm. Swahili Pot Aroma.
Wajanja tupo hapa ndani.
Mjanja wewe peke yako.
Awe si mjanja.
Na mimi ni smart.
Aya. Aya, leo kali.
Mm.
Nite Munga sauti teule, siku zote nimekuja na nguvu za kula kaa.
Na mimi ni Shufaa Yakut. Kama kawaida, awamu ya pili na ya mwisho ya Swahilipot Aroma, nasema tunamkaribisha mtu yoyote yule anayetupeleka jikoni kwake, tupike naye, tupige stori naye.
Ndio. Ala. Hakika. Ndio.
Inaweza kuwa wataalamu wa mapishi, inaweza kuwa wajasiriamali, inaweza kuwa mfanyabiashara, inaweza kuwa hata ndugu, dada, wewe pia ulioko nyumbani unaweza kutupigia simu 0732917917 ama utume ujumbe 0700917917 kwa njia ya WhatsApp.
Yes. Right. Very true. Kabisa. Right. Ndio.
Utuambie unataka tuje kwako tupike nini, tupige stori gani, una dukuduku gani, una stori yako ambayo unataka huku nje watu waisikie.
Kabisa. Ndio. Yeah. All right.
Kwa hivyo leo mjengoni ama ndani ya studio mgeni wetu amefika mapema kabisa, mubashara kabisa.
Wow. Ehe. Amewakawaka ise. Yupo ndani mjengoni hapa.
Halo, anarembua mwenyewe, anarembua mwenyewe.
Kinanukia nukia tayari.
Nataka nimkaribishe, nimpatie nafasi ajitambulishe, atuambie anajulikana kama nani, huko anakotoka wanamuitaje, ama labda majina yake ya inaitwa nini?
Ndio. Kabisa. Ya kikazi.
Oh, kuna ya kikazi kisha kuna ile ya serikali.
Ya serikali. Ya yanakaa namna gani?
Mm.
Mambo vipi mtoto wa kike?
Ehe.
Uko vizuri?
Niko vizuri,
Ulikotoka umekuacha uko salama kabisa.
kuko salama kabisa.
Karibia kipaza, usiogope kipaza, ni cha kwako. Yaani leo ni siku yako yani. Sawa?
Sawa.
Wanakujua, wanakuita kama nani, labda majina ya kitambulisho, alafu pia majina ya kikazi unajulikana kama nani?
Majina ya kitambulisho najulikana kama Eliza Nyadzua Toa, na jina la mtaani
Ndio. Right.
Mhm.
pale kazini kwangu
Yeah.
Mm.
najulikana kama Liz Don, Don Dada.
Liz Don Dada.
Don Dada.
Don Dada, wewe ndio Don Dada mwenyewe.
Oh, Don Dada.
Mi nataka tu niulize hilo Don Dada limetoka wapi?
Hilo nalo. Ndio. Hapo sasa. Hapo patamu hapo.
Wale imetokea na pesa.
Ah! Kwa hivyo madon wote ni wenye pesa. Eh? Ukitaka wewe ni Don Dada, kuna Don Mama, kuna Don Boss.
Hivyo
Eh.
Asema chonyu gali.
ugali sana.
Ngoja ngoja ngoja, hizi pesa umetuletea ngapi ngapi?
Hizi pesa nimewaletea ngapi ngapi?
Eh, sio ndo mwenye pesa?
Hata hazisabiki, shida ndio hiyo sasa.
Ah, asante.
Ala.
Turushie rushie basi.
Katika jamii zote za Wamijikenda, wachonye ise wana sifa nyingi.
Eh. Au sio?
Wanasema uchonye ugali vibaya sana.
Umemjuaje kwanza kama ni mchonyi? Mm.
Tayari vile tayari unavomwona na sifa zake, ushajua tayari uchonye ugali.
Tayari nini? Tayari nini? Wewe sema tu tayari tayari, kumbe ushachukua namba. Liz, uko na mtu ama nikupe mtu?
Mtu atanipa pressure.
Ashafikiria.
Mtu atampa hata mwenye pesa. Ukipata don mwenzako
Labda Don mwenzangu.
amesema qualification zake, uko na pesa ama huna?
Hela senti sasa mpa.
Una pesa ama huna?
Tuko katika harakati za kutafuta.
15 seconds zimeisha, achana nayo. Karibu sana Liz.
Asanteni sana, nimefurahi
Yes, nyumbani. Yeah.
Mhm.
kufika kwa studio yenu
Ndio.
Mhm.
Swahilipot FM Aroma.
Mhm. Sasa wewe pale anasema inaitwa nini restaurant?
Inaitwa
Eldon. Eldon.
Eldon Restaurant.
Eh?
Eldon Restaurant.
All right, all right.
Hebu tuambie sasa hilo jina lilitoka wapi?
Hilo jina limetokana na Eliza
Mhm. Oh, ehe.
Shakuelewa sasa.
Don.
Doni Pesa.
Asante sana. Ngoja kwanza, ngojeni nivute pumzi.
Ehe.
Nataka nivute pumzi nikifikiria hizi pesa.
Ndio.
Maanake wanasema manifest. Jiite lile jina ambalo wataka lije.
Money Festival.
Yes, ni manifestival. Ukijiita mwenye pesa you attract money na pesa zinakuja kwa wingi.
Ndio. Hakika.
Nataka tuambie siri yake tukirudi.
Ndio.
Wacha tuende mapumziko mafupi, tukirudi atatuambia hiyo siri ya ku attract pesa.
Very nice. Ya sasampa.
Sawa.
Hebu tuambie story yako. Maana mimi kusema kweli namwamini Mungu miaka yangu yote, lakini hapo ukiangalia kipo chini sina hata ndururu. Tuambie story yako mpaka pale ukaja ukafungua Eldon. Labda ina muda gani?
Yeah.
Ulianza lini?
Right.
Imekuwaje?
Mimi kufungua ile Eldon
Mhm.
nilipitia changamoto kidogo, ndo nikaamua heri nifungue hoteli
Ndio.
Right.
yangu.
Okay, ehe.
Ndo nikafungua ile restaurant.
Ehe.
Kwanza kabisa Niliajiriwa kwa shule ilikuwa inaitwa Times Academy.
Ndio.
Mhm.
Huko nimefanya kazi kama mpishi
Ala.
Okay.
Kwa muda gani labda?
kwa miaka 2 hapa.
All right.
Mhm. Alafu what happened?
What happened, ile pesa nikachukua nikasema acha kwanza nisafiri alafu nirudi.
Eh?
Ah, kuomba leave yani.
Kwenda zako majuu.
Kaenda tafuta pesa, si ndio mtaji ndo ongeze biashara.
Au sio?
Ah.
Ulikuwa mwenyewe unatafuta fare pale.
Hapo patamu eh.
Nilikuwa natafuta fare.
Ukapata fare, ehe.
Aha.
Nikaenda miaka yangu 2 nikarudi.
Right.
Eh?
2023 nikafungua pale.
Oh, tayari ulikuwa ushajipanga.
Ah.
Unaenda kuchuma uje uendeleze maisha.
Yaani sitaki kuajiriwa
Very nice.
Ah, kumbe strategy ni rahisi.
tena.
Naweza ngoja sasa tuko 2026.
26, yes.
Nikiacha hapa saizi, lakini mpaka sasa nichange change nipate hiyo fare.
Sasa usiache, endelea hapa alafu weke hiyo pesa.
Mpaka nipate ile fare. Nikishapata fare, I hope boss wangu asikize.
Ndio.
Nikishapata ile fare.
Eh.
Fare ni kama kiasi gani? Ndio nijue nahesabu miezi mingapi.
Fare ya ndege
Eh.
Eh.
kama 50,000 60,000.
Ah.
Ah, okay.
Pesa kidogo.
Okay. Haya, sifiki.
Ah.
Kwa hivyo 2027 ni amna by 2029 nitakuja nitakuwa Eldon.
Utakuwa ushaanza safari. Usharegea.
Rahisi sana.
Utakuwa doni mpya mjini.
Kwa hivyo uliporudi tayari capital ndio hii, idea ndio hii.
Mm.
Ukafanyaje? Uliamka tu ukaambia watu jengeni jengeni hapa, mimi niko na vyombo, ndio hivyo umeanza.
Nilinunua vyombo kwanza.
Mhm.
Venye nilikaa chini
Mm.
Mm.
nikapanga bajeti yangu ya vyombo venye nitahitaji kwa hoteli
Ndio.
Mm.
kabisa na viti, nikamaliza.
Ndio. Mm.
Nikaenda kununua mwanzo nikavileta.
Mm.
Mhm.
Nikajenga pale mahali, nikafungua.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Na nikifungua ilikuwa bado sijaipa jina.
Right.
Oh, ehe. Ikawa inaitwaje kwa Eliza?
Tuenda kwa Eliza, kwa Lizi,
Ah, all right.
Kwa Lizi.
Eh.
hivyo.
Ndio.
Lakini zilipoingia sasampa,
Nikamwita mchoraji.
ehe, ukamwambia basi jina ndio ile.
Mm.
Jina ndo hili nimelifikiria.
Nimelifikiri limejileta.
Haina haja niandike sijui boss lady sijui na
Ah ah.
Don.
hii itaenda kwa jina langu, leta mbili zitoke kwa jina langu tumalizie na Don.
Right.
Tumalizie na Don.
Ala.
Uko vizuri.
Okay.
Imepick vipi tangu uanzishe?
Kwenye biashara kuna changamoto,
Ndio.
Yes.
lakini ukiamua changamoto haiwezi kukushinda.
Uh-huh. Kabisa.
Mm.
Sasa mimi nilipofungua hiyo 2023
Mm.
Right.
nilianza na mtu mmoja
Mm.
Mhm.
nikiwa nimemwandika.
Ulimwandika. Mhm.
Mhm.
Nilikuwa na mtu mmoja, tukaenda ni mtaji ulivyokuwa unavyozidi kuongezeka na biashara inapanuka,
Right. Mm.
Mm.
ikabidi niongeze wasichana sasa.
Mm. Okay.
Ah. All right.
You're creating employment.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Nafikiri kwa wewe kufungua hiyo biashara kama Don Dada imeleta impact nyingi ama impact kubwa sana kwa labda wale wasichana ambao wako kule nyumbani, wako kule maskani ambapo binafsi labda ulikuwa una hang nao kwa njia moja ama nyingine, labda wamepokeaje wewe binafsi kuwa na biashara ya kwao kivyako?
Mm.
Wanakusupport ama wako vibarazani masalunini huko?
Wivu.
Eh.
Wananisupport sana. Alafu sasa shida ni kwamba sasa wananikosa.
Ah.
Ewe.
Ndo tatizo sasa hilo.
Lakini wanakusapoti.
Eh?
Wananisupport lakini wananikosa kwa sababu
Watakukosaje?
Wana miss.
pengine wamenimiss, wanataka tuende mahali, mimi siwezi
Ah.
Uko busy unatafuta pesa.
enda, niko busy natafuta hela.
Yeah.
Vizuri.
Shakuelewa.
Lakini katika hao wengi ambao wanakukosa, kunao wawili watatu ambao umewa-inspire pia wao wameanza biashara zao.
Mm.
Wako.
Okay.
Ah.
Okay. Sawa, kabla tuende mapumziko mafupi nataka tu kujua kiufupi labda pale Eldon, maanake sasa ni miaka 3, right?
Right. Ndio. Yeah.
Unauza nini na nini?
Pale nauza vyakula tofauti.
Ndio.
Mhm.
Kwanza vyakula vingi ni hivi vyetu vya Swahili dishes.
Ndio.
Ala.
Wali wa nazi, maharage ya nazi,
Ah.
Unatukosea.
Ah.
samaki wa nazi, papa wa nazi,
Aha.
Ah.
Eliza unatukosea.
pilau.
Wale wanyama shinga?
Ngoja. Ngoja. Nazi wazitoa wapi?
Nazi nazitoa choni nyumbani
Ah.
Naomba namba yako.
kwetu.
Mudzini.
Naomba namba yako.
Eh.
Kumbe mimi si rafiki yako.
Sasa sasa itabidi mwanzo ukija tuje tupike pilau ya nazi.
Ah ah.
Ah, bas.
Pilau ya nazi.
Bas.
Hilo nalo neno.
Tunarudi Nguu Tatu Vikwatani, Eldon Restaurant.
Eh?
Msikilizaji, kama unasikiliza hapo, siku tutakayokwenda Nguu Tatu Eldon Restaurant, tunataka nyote mtufuate.
Kabisa.
Twendeni pamoja tukaleni pilau ya nazi pamoja.
Very nice.
Karibuni.
Sawa sawa, lakini mbona ukatuchagulia biriani?
Sasa hiyo ni
Ati
Sitaki. Sitaki. Wacha tupumzike kidogo. Tukirudi utatuambia mbona una vitu vya maana ukatuchagulia biriani.
Biriani.
Biriani iko kwenye menu. Maanake anisifia vanazi vanazi vanazi.
Eh.
Hii biriani iko kwenye menu?
Eh. Ndio.
biriani iko kwenye menu.
Iko?
Kila siku.
Aya, sawa. Kwa yule ambaye
Kila Ijumaa.
Ah.
anasikiza, kwa yule msikilizaji ambaye anasikiza na anataka kupitia pale Eldon hiyo Ijumaa, tuambie tu kwa mukhtasari ama kwa ufupi kidogo, biriani yako huwa waitia nini na nini, ama kwa haraka haraka huwa waipikaje?
Ndio.
Labda kama uko na secret ingredients, labda weza tudokeza kidogo.
Eh. Umezishika zote akilini bila shaka, maanake ni mpishi kutoka
Ah ah. Ah ah. Hiyo biriani ni yake, recipe ni yake, hakuna cha umezishika.
Ah. Okay.
Wewe chai yako unakunywa kila siku, kwani hujaishika?
Ah, mimi ni maji tu na majani tayari.
Sasa si unaona? Ehe.
Mahitaji yako ni gani ya biriani ya kwako? Unaitengezaje?
Kwa haraka haraka tu, ile wahitaji nini na nini?
Biriani yangu kila Ijumaa
Ndio.
Ehe.
napika biriani ya kuku wa kienyeji.
Ah, wa kienyeji ndio.
Hello.
Sasa nahitaji kuku, kuna maziwa mala naturali,
Yeah. Right.
biriani masala,
Ndio.
Ndio.
dawa pilau, mchele wenyewe,
Yeah.
Aha.
carrot, paipai langu lile liko hapo,
Ehe.
Ala.
Eh.
kitunguu saumu,
Ndio.
Vizuri.
boga, kitunguu maji, viazi na dania
Eh. Ehe. Yes. Sawa sawa.
Very nice.
Tomato.
na tomato paste.
Niliziona ndo maana nazitaja.
Huh.
Niliziona ndo maana nazitaja.
Nimesahau tomato na tomato paste.
Ah.
Very nice. Sawa sawa.
Yeah.
I think kwa mtu ambaye labda yuatamani kujaribu kupika, atakuwa ashaandika list chini na yeye atataka kujaribu biriani kama ya Don Dada mwenyewe.
True. Don Dada, Daniel Don.
Lakini sasa kwa vile ashanunua, kwa haraka haraka labda utupatie recipe kwa dakika moja.
Yes.
Yapikwaje?
Inapikwaje? Maanake hiyo papai kwanza inawekwa wapi? Nataka kujua.
Utapika ndugu yangu.
Hamna, na meza mate hewani. Mzungu atakuja apike kwani shilingi ngapi?
Heri wewe.
Ehe.
Biriani unatayarisha vitu vyako vyote unavyo kwa meza, hivyo vyenye nimetaja vyote.
Ndio.
Ndio.
Ah.
So kitu yenye tutaanza nayo, tutakatakata zile vitunguu zote, tushambue viazi.
Right.
Viazi tunaweka rangi, tunakaranga vitunguu to brown color.
Ndio. Golden brown, yes. Ndio.
Tutoe,
Afadhali umesema hivyo. Maanake kuna siku mmoja wetu hapa, simtaji, alisema ati biriani unakaranga mpaka viungue. Nabakia kuungua. Sasa ukiungua utakulaje cha kuungua?
alafu ukarange viazi vyako venye ushaviweka food color, uweke kando.
Ndio. Ala.
Uchukue sufuria lako
Yeah.
La rojo sasa, ehe.
ubandike la rojo sasa. Kuku usha marinate kabisa.
Ehe.
Unachukua kuku wako unamtia kwa sufuria,
Right.
Oye, nimeanza kusikia njaa.
Hatari.
ukoroge. Usisikie njaa, ngoja nimalize.
Kanaseka wazee.
Sema ngoja nimalize nipakulie. Ehe.
Ukoroge kuku wako.
Ndio.
Ukishamaliza kukoroga kuku wako, unachukua kitunguu saumu unamwaga ndani,
Ndio.
Yebo.
ukoroge.
Ehe.
Uchukue tangawizi umwage ndani, ukoroge.
Koroge, ehe.
Uchukue boga yako yenye umeblend umwage ndani, ukoroge.
Ndani ukoroge, ehe.
Koroge.
Ukishamaliza kuchukua hiyo boga, ukishamwaga ndani ukoroge kidogo kama dakika 3 hivi, unaachilia kidogo mwiko.
Ndio.
Yaani unajifanya kama ambaye hupiki vile.
Ah, wajisahau kidogo.
Unajifanya kama umesahau, unaenda kunywa maji.
Waenda kunywa maji alafu warudi pale kwenye yale mapishi.
Ehe.
Ndio.
Ah, madesign. Ah, mimi nikiwasha TV naweza sahau.
Style deadly deadly. Ala.
Ah, kuku atakauka.
Hata harufu.
Nasahau mimi.
Kama una homa usiku.
Ehe.
Chukue tomato, mwaga kwa sufuria,
Ndio.
Ehe.
tukoroge ishikane shikane, ulete tomato paste pia nayo, tuchanganye nayo.
Ndio.
Kabisa.
Uchukue dawa ya pilau, weka ndani, biriani masala mwaga ndani, ukoroge, uendelee tu kukoroga, mkono usichoke, mkono
Okay. Yes. Ndani, ehe. Usichoke mkono.
Yeah.
hauchoki.
Very true.
Oh, huku mbele mbele hakuna kujifanyisha tena. Hakuna kujisahaulisha.
Ukijisaulisha ile kitu itaungua.
Wa, ni kazi kweli kweli.
Ukoroge, uchukue vitunguu vyako uweke juu.
Right.
Uchukue viazi ukoroge, uchukue maziwa mala umwage,
Ndio.
Ala.
ukoroge kidogo,
Ndio.
Okay.
tuongeze uto.
Tuongeze uto. Sawa sawa.
Tukoroge. Ukimaliza unaepoa rojo lako, unalekea moto kidogo,
Oh, moto mdogo mdogo sasa.
Ala.
moto mdogo mdogo sasa.
Kwa hivyo wale wenye kupika na gas ni wapunguza moto tu.
Wapunguza moto tu, alafu unarudi pale kwa mchele wako.
Sawa.
Sasa itategemea pika mchele gani.
Ah.
Mchele wasema kila mtu na mapishi yake.
Kila mtu na mapishi yake mchele.
Matters a lot. Very nice.
Sawa sawa. Biriani ni rojo Waswahili wasema.
Ah.
Mimi nafikiri mimi kama msikilizaji nimeridhika
Biriani rojo.
Ndio.
na hiyo recipe yako na nimefurahi na nimeelewa.
Paipai imewekwa wapi?
Lakini
Paipai imekuwa kwa rojo.
Oh.
hakusikia ukoroge, eh?
Ah.
Mwambie ukifika wapi? Ukifika kwa tomato.
Paipai la kunwa, walikuna tu kama vile wakuna nasi.
Ah, la kunwa.
Nazi ndio.
Okay. Ndio.
Sasa hapo kwa kuweka viazi ndo waeka hilo
Paipai
Pai
paipai
lako, all
pai,
lako.
right.
ehe.
Nishakuelewa sasa. Lazima liwe bichi ama bivu?
Sasa kama hauna ni bichi, kama hauna paipai unatumia karoti.
Ndio. Ah, alternative.
Unajaza karoti nyingi.
Nishakuelewa sasa. Imeingia kile.
Unaijua kazi yake ama ni kuelewa tu?
Karoti.
Hiyo paipai.
Paipai. Ah, sinafikiri kuweka mchuzi we mtune ama mchuzi we rigirigi.
Mtune ndo nini?
Uwe mzito.
Sio?
Oh, kumbe yajua. Basi tu.
Yajua.
Sawa sawa.
Nimesema choices mbili hapo hujasikia. Maana mtune ni ready, alafu
Oh, najuaje ndugu yangu?
Rigirigi ni mzito.
rigirigi ni mzito.
Sasa papai afanyaje rangi iwe red?
Hapo sasa nilikuwa naweka mawili angalau nisionekane kamba, maana nijua utaniingililia.
Usionekane kama wajua.
Nijua utaniingililia. Na maana nikasema nikufiche kidogo.
Sawa bwana. Kwa yule ambaye hajaelewa, video hii utaipata kwenye mitandao yetu ya kijamii ya swahilipotfm, Instagram, TikTok, hata YouTube tutaiweka yote, na pia video ambayo tumepika naye pamoja, video ya recipe full utaipata pale YouTube.
Yeah. Ndio. Right. Hakika. Ndio.
Lakini kama una swali lolote, sasa hivi ndio fursa yako. Unaweza kupiga simu 0732917917 ama unaweza kutuma ujumbe mfupi katika namba ya WhatsApp.
Yebo. Ndio. Right.
Unaona missed call.
Tayari.
Namba ya WhatsApp 0700917917.
Ndio.
Tumpumzishe ama tumuulize watampata wapi?
Bora zaidi tukiendelea kusubiri zikiendelea kudondoka hizo jumbe na labda simu kupitia mitandao yetu ambayo tumeweka wazi paro uwanja huko nje.
Ndio.
Ni bora zaidi pia tujue anapatikana wapi katika mitandao ya kijamii, angalau tukiendelea kuzipokea moja ama mbili hapo.
Aha. Sawa sawa.
Katika mitandao ya kijamii labda unapatikana kama nani? Eldon Restaurant inapatikana labda wapi na kufika watu wanafika fikaje?
Wapi vipi?
Eldon Restaurant iko Vikwatani Nguu Tatu.
Ndio.
Vikwatani Nguu Tatu. Ndio.
Kwa wale wenye tuseme wako Mombasa wanataka kuja Eldon Restaurant, watatumia matatu za Mshomoroni
Right. Okay.
Nguu Tatu sio Kiembeni?
ama tuktuk.
Ah.
Hiyo ni Nguu Tatu iko, tukisema kwa ward, Nguu Tatu iko Mwakirunge ward.
Njia nyingine. Ehe, okay.
Ah, Mwakirunge ward.
Lakini kwa matatu ni gari za Mshomoroni.
Kwa matatu ni gari za Mshomoroni na Bamburi pia, either uende paka Kiembeni mwisho.
Ndio.
Ndio.
Ah.
Ndo uchukue pikipiki uje
Ikulete
Mpaka Nguu
huko. Lakini
Nguu Tatu.
Tatu, right.
ukipanda gari ya Mshomoroni utashukishwa Eldon Restaurant
Ndio rahisi.
Hapo hapo mlangoni kabisa.
barabarani.
Very nice. Ehe, unapatikana nani kama nani katika mitandao ya kijamii?
Okay.
Katika mitandao ya kijamii najulikana kama Liz Don.
Liz Don.
Hapo ni TikTok.
Hapo ni TikTok Liz Don, Facebook Liz Don, Instagram Liz Don,
All right. Ndio. Right.
WhatsApp Liz Don.
Haya, msikose kumfollow.
Very nice.
Maswali yako yote ulionayo kuhusu kwanza pilau ya nazi, sijui tuje kesho.
Hiyo nayo.
Tuje ama tukitoka hapa tumfuate.
Ushakula pilau nazi? Maana mimi binafsi sijawahi.
Of course, mimi nishawahi. Lakini hapo kwa kuipika. Tukitoka hapa tukufuate.
Twende.
Katika mtandao wa kijamii hapa naona wawili watatu tayari ilikuwa lishadondoshwa swali hapa.
Hey.
Linamwelekezea kwake huyu mtoto wa kike hapa Liz, CEO wa Eldon Restaurant.
Ndio.
Anasema Martin huyu all the way kutoka maeneo ya Top F pale, anasema bwana aise, mimi binafsi nawasikiliza kwa ile shwari kabisa kupitia www.swahilipotfm.co.ke. Mimi nauliza, je, imetokea kwamba kuna mtu anataka kuja kupatna na yeye kwa biashara yake hiyo ya restaurant? Zipo labda zile ambazo umeziweka wazi ama binafsi unaonaje?
Kupatna.
Anataka kuwa partnership ama
Kama anataka kuja kujiunga na yeye kwa biashara.
Bado.
Tukimalizia bado akuache ukue kue.
Wasema hutaki mikono mingi, hataki kushare pesa zake. Hataki, ni mchoyo.
Ni Don kweli, Don.
Ni mchoyo.
Anyway, shukrani za dhati kwa kuja mjengoni.
Afungue yake Martin. Afungue yake. Au sio Liz? Kila mtu apambane kivyake.
Kabisa. Kila mtu apambane.
Atoe kijasho chake. Ukitaka kuwa partner uanze na mtu from scratch. Usingoje mtu
Zero.
Sasa niko katikati.
ashameke. Bana we, anadandia.
Na anaweza nunua shares.
Haiwezekeki.
Haezi.
Eti.
Haya, shukrani sana kwa kuja mjengoni, Liz. I guess labda mpaka next time tukipanga tena nyingine angalau itakuwa bora zaidi tuje tuzungumze mawili matatu hapa ndani.
Inshallah. Lakini ngoja.
Ndio.
Juzi alituambia njoni tuwapikie ninio maharagwe ya nazi. Leo huja kutuambia pilau.
Na chapati.
Mbona anatu confuse Liz?
Yatuchanganya.
Mwataka chakula gani hapa? Maharage.
Si poa. Si fresh.
Si fresh na mimi sijatoka. Wataka pilau ya nazi, wataka maharage ya nazi na chapati.
Tutaweka mtandaoni watu wa vote.
Wachague wenyewe bas,
Wachague.
Wachague.
better.
Wakichagua niambie.
Very nice.
Sawa. Sawa sawa, asante sana. Mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa studio.
Ndio.
Tumefurahi umetoka all the way kutoka huko ulikotoka mpaka hapa. Nataka kumwambia msikilizaji kama umemsikiliza Liz Don, na wewe usiache kumsupport. Kama huwezi kufika Nguu Tatu kwa sasa, labda uko zako Arabuni mwenyewe umeenda kutafuta sasampa, unaweza kumsupport pale katika njia za inaitwa nini, social media, yes.
TikTok, yes.
Unaweza kumsupport pale, angalia video zake mwenyewe, yuko live, yoingia live here and there.
Right.
Hapo ndo utajua anajishughulisha sana na nini na utajua utaweza kumsupport vipi kwa kiurahisi.
Kabisa. Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo kama mtu ana lingine lolote atamtafuta mwenyewe, amuulize mwenyewe.
Very nice. Sasa hivi tunaliweka parking, tukirejea moja kwa moja tutakuwa ni kukuaga tukisogea sogea mbele. Sasa hivi nafikiri itakuwa ni masuala mazima ya kutandika mkeka.
Kaa mkao wa kula.
Very nice.